Tukizidi kuangazia mzozo wa kule Mashariki ya Kati kufuatia kifo cha kiongozi wa kundi la Hamas Yahya Sinwar juma lililopita, ripoti kutoka kwa jarida la Wall Street Journal zinadai kwamba kiongozi wa kundi hilo la Hamas aliyeuawa Yahya Sinwar alikataa fursa ya kutoroka na kuondoka ukanda wa Gaza kwa kubadilishana na kuruhusu Misri kufanya mazungumzo ya makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza badala ya kundi la Hamas. Jarida hilo la Wall Street Journal liliripoti hapo jana Jumapili likiwanukuu maafisa wa Marekani, wa nchi za Kiarabu na wa kundi la Hamas. Wapatanishi wa Kiarabu waliripotiwa kumpa Sinwar mpango huo ambao alikataa licha ya kusababisha kuendelea kwa vita huko Gaza, ambapo mamlaka ya afya inayoongozwa na kundi la Hamas inadai idadi kubwa ya vifo vya raia. Sinwar, kwa mujibu wa jarida hilo, alikuwa na matumaini kwamba vita vilivyotokana na mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023 vingeivuta Iran pamoja na washirika wake katika vita vya kikanda na taifa la Kiyahudi la Israel. Sijazingirwa, niko katika ardhi ya Palestina, Sinwar alidaiwa kuwaambia wapatanishi wa Kiarabu katika ujumbe wa dharau ambao hapo awali haukuripotiwa mara tu baada ya vita kuanza. Sinwar aliripotiwa kusababisha idadi kubwa ya vifo vya raia, akiwaambia maafisa wa Hamas walioko nje ya Gaza kukataa makubaliano hayo, kwani shinikizo la kimataifa kwa Israel litailazimisha Jerusalem Magharibi kukubaliana na masharti magumu. Mnamo Septemba mwaka huu, baada ya Hamas kuwanyonga mateka 6 na shambulio la pagers la Israel dhidi ya wanamgambo wa kundi la Hezbollah huko Lebanon, Sinwar alitabiri kuwa kundi hilo la Hamas lingesukumwa kufanya makubaliano ya kusitisha mapigano, kulingana na ripoti ya jarida hilo la Wall Street Journal. Inasemekana kwamba Sinwar aliwaonya maafisa wa Hamas kwamba licha ya shinikizo watakalokabiliana nalo kwa ajili ya makubaliano, hawapaswi kufanya makubaliano yoyote. Kuhusu mipango ya kifo cha Sinwar, Sinwar akijua IDF ilikuwa ikimkaribia na kuona sehemu kubwa ya Hamas imesambaratishwa na mwaka wa vita, inasemekana aliacha ujumbe kwa wafuasi wake baada ya kifo chake, akijua kwamba kuondolewa kwake kunaweza kusababisha Israeli mpya na kutoa mikataba mipya. Inadaiwa aliwaambia maafisa wake kwamba Hamas itakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kufanya makubaliano kulingana na wapatanishi wa Kiarabu. Alipendekeza kwamba kufuatia kifo chake, Hamas iteue baraza la viongozi litakalotawala na kusimamia kipindi cha mpito kufuatia kifo chake, ripoti ya jarida hilo la Wall Street Journal ilisema. Kuhusu makosa mabaya ya Israel, ripoti hiyo pia ilifichua kwamba uongozi wa Israel ulikuwa umechagua kutomuondoa Sinwar kabla ya mashambulizi yake ya Oktoba 7 licha ya fursa nyingi ya kufanya hivyo. Vyanzo vya Israel vilivyohusika katika mipango ya kumuondoa kiongozi huyo wa kundi la Hamas vililiambia jarida la Wall Street Journal kwamba maafisa kutokubaliana na operation na wakati mbaya ndio uliosababisha Sinwar kunusurika. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliripotiwa kuidhinisha mashambulizi mawili ili kuondoa Sinwar na Mohammed Deif ambayo yote hayakufaulu. Naye waziri mkuu wa zamani wa Israel Naftali Bennett pia alikuwa na hamu ya kumwondoa kiongozi huyo wa Hamas, vyanzo vililiambia jarida hilo. Walakini maafisa walikuwa wamekanusha mipango hiyo, wakidai Sinwar alilenga tu kutawala ukanda wa Gaza na hakuwa tishio la kweli kwa Israel. Mnamo mwaka 2022, Bennett alijaribu tena kushawishi baraza lake la mawaziri juu ya umuhimu wa kushambuliwa kwa Sinwar, lakini maafisa walikanusha. Mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, wanamgambo wa kundi la Hamas walivamia kusini mwa Israel na kuua zaidi ya watu 1200. Wakati wa kampeni yao ya kigaidi ya mauaji, uporaji na unyanyasaji wa kingono, wanamgambo hao wa kundi la Hamas linalotambulika kama kundi la kigaidi na nchi za Magharibi, Israel na baadhi ya nchi za Kiarabu waliwateka nyara zaidi ya watu 250. Wakati baadhi ya mateka hao waliachiliwa katika mkataba wa kusitisha mapigano wa mwezi Novemba mwaka jana, zaidi ya mateka 100 wamesalia mateka huko Gaza, huku baadhi yao wakiwa wameuawa na watekaji hao.
Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinajiri katika mvutano huo wa huko Mashariki ya Kati. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kufanya hivyo ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.